Kuonekana au kupatikana. Ni eneo lililo na sehemu mbili za maporomoko ya maji au twin falls kwa Kiingereza. Mwanahabari Kamche Menza anaanza safari yetu ya Tembea Kenya.
Ndiyo sauti itakayokukaribisha hapa, sauti inayotuliza mawazo na kumfanya mtu kutafakari maajabu ya ulimwengu, angalau kuyapa macho yako taswira tofauti. Hapa wenyeji wanasema sehemu hii imekuweko tangu jadi, ingawa bado haijatengwa au kuwa chini ya usimamizi wowote ule.
It is an attraction in itself. Ni vile tu, kila mtu anataka, hata wale wamezaliwa hapa kila wakati wanataka kuangalia ni nini inaendelea,
Kuna upepo mingi natoka chini, na ikitoka chini upepo nasukuma maji juu. Ikisukuma maji juu inatoa mvuke. Akitoa hiyo upepo ikienda juu, hiyo maji bana anguka chini, zinaanza kunyesha juu, ndio inaitwa pitpiten. So pitpiten ni maani inamaanisha ya kwamba hiyo maji ikianguka, maji ikianguka chini inasukumwa na upepo na kuja juu.
Sehemu hii ya maporomoko ya maji inayofahamika kama Sumwot bila shaka ni sehemu iliyojificha, sio wengi wanaoifahamu, lakini kwa wenyeji hapa wanasema ni mandhari ama kivutio ambacho wako nacho kila siku.
Huwa angachibi yako kitambaa hawezi anguka chini, itarudi juu. Na hapo ni mahali mazuri kwa tourist.
Eneo hili linaonekana kuwa tulivu, huku wenyeji wakieleza kuwa chini panapomwagika maji pana wanyama tofauti tofauti. Vilevile utashuhudia aina mbalimbali za miti katikati mwa milima hii.
na ni mojawapo ya yale pahali tunapeleka watalii ama tungependeleza ili tuendeleze mambo ya utalii, kwa sababu huku mambo mengi yapo,
Sasa hapa ni kwa historia kwa wazee, hata wananchi, hata watu wanasoma. Nilikuwa hapa, nilikuwa historia hapa. Hawa nikuja angalia kama watu wa Chinese, watalii nakuja hapa.
Bado hapajatengwa na kulizuru eneo hili kwa sasa hamna malipo yoyote. Wakazi wananieleza kuwa watu wachache hutembelea hapa, ila ukosefu wa usimamizi unaweza kuhatarisha maisha.
lakini ni pahali penye tuna hakika ya kwamba county government ikidevelop barabara na iweka hapa kama pahali pa wageni watalii, itabidi iwekwe shanzu na iwekwe pahali pa watu kuwa na nafasi ya kuangalia bila kuwa na accidents yoyote.
Kwa wale walio wapenzi wa sehemu kama hizi wala hawana uoga wa kina kirefu, basi wanaweza kujivinjari vilivyo sehemu hii.
Ni nadra kupata mandhari kama hii iliyo na sehemu mbili za maporomoko ya maji au ukipenda Twin Falls. Na wenyeji hapa Sumwot wanasema kuwa eneo hili limekuwa kivutio kwao na kwamba wanawakaribisha wale wengine waliokule nje ambao bado hawajashuhudia hali kama hii kuja kujionea. Kamche Menza, KTN, katika sehemu ya Sumwot Falls, kaunti ya Baringo, katika makala ya Tembea Kenya.